Tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu tunapoingia katika neno lake. Baba Mungu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa wakati huu na majira kama haya. Mungu aendelea kusimama na kila mmoja mmoja kwa damu yako Yesu Kristo. Tunasogeza neno lile mikononi mwako Bwana, ukampe kila mmoja pumzi yako Yesu Kristo, ukaendelee kumuinua na kumuongoza, ukampe ufahamu na uwezo na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, akawa ndio mwalimu wetu wa kuendelea kutufundisha na kutuongoza katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Naomba tuketi. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 10 hadi wa 14 ambao ni kichwa chetu cha mkutano wa vijana kanisa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 10 hadi ule wa 14, na kichwa cha somo kinasema namna ya kumtegemea Bwana. Kichwa cha somo letu kinasema namna ya kumtegemea Bwana. Tutatangulia kusoma kwa maandiko yalivyoandikwa. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, akainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hawatamuona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kumtegemea Bwana. Tunaona jambo la kwanza, kitabu hiki cha Kutoka ni eneo moja hadi jingine. Kutoka manake ni kutoka sehemu kwenda sehemu. Tunaona wana wa Israeli wanapotoka kule wanakwenda sehemu ile, vita viliinuka kule, kwamba wakalipoanza kuwafika mahali pale, wakafika katikati ya bahari. Tunaona wanapofika mahali pale wakaangalia nyuma walikotoka. Wanapoangalia nyuma wakageuka, wakaona jeshi liko karibu na kule kuna bahari ambapo sehemu ile hawawezi wakavuka. Wakakata, wakafika, wakakata tamaa, wakageuka, wakamwangalia kiongozi wao ambaye alikuwa ni Musa, wakalia, wakamwambia Musa, si tulikataa kwamba tusiende mahali huku? Wanapokataa kwamba, wanapomnung'unikia Musa, wakalikanung'unika, wakalia kwa machozi. Ndipo Biblia inasema kwamba walipolia kwa uchungu, Musa akawatia moyo. Jambo la kwanza akawainua, akawatia moyo, akasimama nao, akasema simameni katika imani ya kwamba Mungu atawafanyia, atatufanyia wokovu wa namna hiyo kubwa ambao hatutaweza kutegemea kiakili za kibinadamu. Ndio maana tunapofika mahali maisha yakawa yamegoma, kila eneo mapito ambayo tunapitia, jambo ambalo tunalipitia, kila mmoja katika maisha yake lazima upitie katika jambo. Jambo ni sehemu ambayo inapita, unafika mahali akili yako inagoma kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama akili yako imegoma, unabaki unamtegemea ambaye ni Mungu. Ndio maana tunaona hao Musa wanapomlilia Musa aligeuka akawaambia, akawatia moyo kwamba simameni katika imani. Maana yake jengeni imani. Ukiwa Mkristo lazima uwe na imani kwamba Mungu anaweza akatenda jambo pasipo kuwezekana kwa namna yote ile ya kiakili za kibinadamu, bila kutumia elimu. Maana anatumia elimu ya kimungu. Haleluya. Tunaona walipo Mungu akasikia machozi yao. Kumbe na sisi Mungu anapotupigania, tunapolia katika maisha yetu, tunapopitia katika matatizo na mbalimbali, maana Mungu anatupigania kwa kiwango cha juu zaidi ambapo wewe huwezi kutegemea. Haleluya. Ndipo akawatia moyo akasema, msiogope, tuone namna Bwana atakavyoweza kukufanyia. Ndipo walipofika mahali pale wakasema sasa, kile mstari ule wa mwisho wa 14 anasema ya kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tunaona namna alivyowatia kwamba kwa sababu walishaogopa, walishanung'unika, maana akalitengeneza imani ya kwamba wasinung'unike wala wasiwasi wala wasifanyie, wanyamaze kimya, wamwachie Mungu nafasi. Maana yake kuna mtu ambaye anaweza akatengeneza maisha yake yakawa yana shaka na shaka, lakini pasipo shaka, pakiwa na imani, unatengeneza maisha ya Bwana kusimama kwenye neno lake na kumtegemea Mungu pasipo kumtegemea mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza akaishiwa maneno, lakini Mungu hataweza kuishia maneno. Mwanadamu anaweza kupitia shida, anaweza kukutia moyo, lakini asiweze kukutendea jinsi alivyo Mungu, akaweza kusimama Mungu mwenyewe na kukutetea katika shida ulio nayo. Maana tusinung'unike, Wakristo, jambo la kwanza, tusinung'unike kwa kuwa tumepitia haya. Maana ni kumwachia Mungu na kumuomba Mungu ili asimame. Maana yake jambo lote linalokuja linakupa nafasi ya kupiga magoti na kumlilia na Mungu na kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Maana yake kila mwanadamu lazima umtegemee Mungu. Pasipo kumtegemea Mungu huwezi jambo lolote, na Mungu akusaidie, na Mungu ainue, na Mungu akupe tumaini la kwamba Mungu yupo, kama alivyotumainisha wana wa Israeli hawa kutoka kule wakasimama pale, na Mungu akasema apigane yeye mwenyewe. Na Mungu abariki neno lake na abariki sisi sote. Amen.